Sheikh Kahlan, ndugu zangu Waislam, Al-Kharusi alipokuwa akiuliza ni amali gani ambayo ni amali unafikiri wewe mpendo mtazamaji ni amali bora kabisa katika amali ambazo unaweza kuzileta katika makumi haya, na bila shaka wengi walijibu na kusema kwamba labda ni sadaka, wengine wakasema siyam, wengine wakasema sala za usiku, wengine wakasema hili, wengine wakasema lile. Lakini Sheikh Kahlan, ndugu zangu Waislamu, akawastukiza kwamba hakuna amali bora kabisa Muislamu anaweza kuileta katika makumi haya kama alete ibada au tauba nasuha, kujaddid ukurasa wake, urafiki wake pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili awe karibu naye, asafishe ukurasa wake, asamehewe madhambi yake. Na hili bila shaka haliji isipokuwa kama mtu ambaye anajua makosa ambaye anamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajua ametoka wapi, amesimama wapi na anaenda wapi, na huyo anajua madhambi gani ambayo anatakiwa ayatubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile madhambi gani ambayo anayatekeleza anatakiwa ayaache. Kwa hivyo amali bora kabisa, amali murua kabisa ambayo ndugu yangu mtazamaji unaweza kuileta ni taubatun nasuha, tauba ya kweli kwa masharti yake. Uachane na dhambi kwanza kabisa, ujute kwamba umemuasi Al-Azim jalla jalalu, kisha uachane na ilo dhambi na uweke azma ya nguvu kabisa kwamba sintorudia tena hilo dhambi. Ama ikiwa kuna makosa ambayo au amana au dhulma ambazo zinahusu waja wake Subhanahu wa Ta'ala, basi unatakiwa amana hizo kama ni sharti la nne uwarudishie amana zao na urudishe dhulma ambazo umezifanya, ili tauba yako iwe kikamilifu kabisa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, katika aya ambayo tunaijua lakini kukumbushana ni wajibu, anasema Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tauba ya kweli. Ina maana tauba ambayo itakuzuia wewe kuendelea na maasi. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, alikuwa anatupa matumaini makubwa sana kabisa katika kufutiwa madhambi na makosa yetu, katika usimulizi ambao umepokewa an Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, anasema nimemsikiliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qala Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ma kana fika wala ubali, madhali utakuwa unaniomba na unanitaraji kwa maghfira, basi bila shaka nitakusamehe yote yale ambayo uliokuwa ukiyafanya. Huu ni wito ndugu zangu Waislamu unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tukimbilie maghfira, tukimbilie tauba, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie na milango ya tauba ya Mwenyezi Mungu.